Deusi Chagua Kalialia. Mimi nilikuwa mwenyekiti kwa miaka 20 iliyopita, lakini 2013 nilipokea nondo 20 ambazo nondo hizo zilipelekwa shule mama Kaparamusenga. Kwa sasa kuna watu wanayesema kwamba zile nondo zililetwa kwa ajili ya ujenzi huu wa sasa, ambayo sio kweli. Zile nondo hazikuletwa kwenye ujenzi huu wa sasa. Ujenzi huu una mikakati mingine tofauti ambayo haikuhusiana na zile nondo. Kwa hiyo mimi ninachokitambua kama mwenyekiti mstaafu wa miaka 20 iliyopita, natambua kama hivi.
Mimi kwa majina naitwa Paul Magori Nyamuhanga, ni afisa mtendaji kata ya Kapalamsenga. Hapa tulipo tuko kitongoji cha Kamaramansa, kijiji cha Kapalamsenga, kata ya Kapalamsenga, tarafa ya Karema. Katika kitongoji cha Kamaramansa ambacho ni kitongoji kilichoko kijiji cha Kapalamsenga, tunao mradi wa ujenzi wa shule ya Kamaramansa, na katika ujenzi wa shule hii tumeanza na ujenzi wa vyumba viwili na ofisi moja katika kitongoji hiki. Lengo la ujenzi wa shule hii ni kupunguza umbali ambao wanafunzi wanatoka katika kitongoji hiki cha Kamaramansa kwenda kwenye shule mama ya kijiji cha Kapalamsenga, ambapo kitoka hapa mpaka kufika kwenye shule ni sawa na kama na kilomita 7. Baada ya hapo, kama serikali ya kijiji ikakaa na wananchi wa kitongoji hiki cha Kamaramansa wakahitaji sasa. Bado tunajenga mradi huu, tumetenga hekari 16, na katika hekari 16 hizo tumezirasimisha, na baada ya kuzirasimisha tunasubiri kupata hati, wakati michakato mingine ikiendelea wa ujenzi katika shule hii ya Kamaramansa. Kati yetu katika ujenzi huu ni kuhakikisha mpaka kufika mwezi wa kwanza mwaka 2025 shule hii inakuwa imekamilika na wanafunzi waanze kusoma hapa, na wakati huo tukiendelea michakato ya usajili wa shule. Aidha pia tunashukuru ofisi ya mkurugenzi, pia tunashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama walifika katika kitongoji hiki cha Kamaramansa wakatuunga mkono pamoja na kuendesha harambee na kuacha mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya Kamaramansa.
Naitwa Jeff Lameck Kivwanzi, diwani wa kata ya Kapalamsenga. Ndugu zangu waandishi wa habari, tupo maeneo ya Kamaramansa, kitongoji cha Kamaramansa, kijiji cha Kapalamsenga, kata ya Kapalamsenga, tarafa ya Karema, wilaya ya Tanganyika na mkoa wa Katavi. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa tulipo ujenzi huu unaoendelea ni nguvu za wananchi ambao wamejitolea kwa michango yao wao wenyewe, ambao walikubaliana kwenye mkutano mkuu kwamba ili tuanzishe ujenzi tunatakiwa kila kaya ichangie shilingi 10,000 10,000. Wamechanga, wamenunua simenti, matofali yaliyosogezwa no, mawe haya yaliyosogezwa ni kwa nguvu za wananchi, lakini pia tofali zimefyatuliwa nyingi, tofali 81,000. Kazi inaendelea na tunamshukuru mkuu wa wilaya, alifika hapa akatuletea mifuko 5 ya simenti na akafanya harambee hapa, zikapatikana shilingi 410,000. Fedha hizo na simenti hiyo vimefanya kazi kwenye maeneo haya. Na mikakati yetu sisi kama kata tunahakikisha na tutahakikisha sisi kushirikiana na wananchi, kushirikiana na chama tawala chenye dola kinachotusukuma sisi kufanya kazi hizi kwa maendeleo makubwa ya wananchi wetu, kuhakikisha mpaka mwezi wa kwanza watoto wanaanza shule hapa kusoma, kwa sababu wanatembea kipande kirefu cha kutoka hapa kufuata shule mama ni takriban kilomita 7 hadi 8. Sasa mtoto aende kilomita 7 mpaka 8 kwenda na kurudi kwa siku ni kama kilomita 16. Mtoto anachoka. Kwa hiyo wananchi na sisi viongozi tukaona ni vema na ni vizuri zaidi watoto wapate hapa elimu. Lakini kuna watu wamesema kwamba kuna fedha ambazo tunachangishwa bila risiti. Mimi nasema kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata, si kweli. Nasema huko wasikie, si kweli. Sisi hapa tunachangisha fedha kwa risiti, lakini pia imesemekana kuna kampuni ya bambu ambayo imetuchangia mabati 300 na imechangia nondo pisi 120 na kuna tipu 5 za mawe. Taarifa hizi ni za uongo, na kama ni credit ya kutuchafua sisi kama chama na kuichafua serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefeli.
Naitwa Bakande Sengere Manila, ni mojawapo ya kamati ya ujenzi inayoendelea kwenye mradi wetu wa shule ya Kamaramansa. Kuna mradi huu unaendelea, kuna mkuu wa wilaya alitufikia Alitufika kwenye harambee yake alichanga shilingi 410,000 ambao na nguvu za wananchi zilichangwa ili kufanya kazi ya hapa ya ujenzi. Ujenzi huo tuligharamia kwa gharama zote ambazo zilitumika hapa, ambazo hela yenyewe ya mkuu wa wilaya ilisomba mawe na tukaongezea na hela ya wananchi, na hela yote ambayo imeshatumika hapa ni nguvu kutoka kwa wananchi.
Naitwa Kenneth Pesambili Simuyemba, ni afisa tarafa mkuu tarafa ya Karema. Kwanza napenda niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufanya tuweze kukutana nanyi siku ya leo. Kwa kweli ni siku nzuri, mambo yanaendelea vizuri katika eneo letu la tarafa ya Karema, lakini kwa siku ya leo tumekuja kutembelea katika kituo hiki wanasema shule shikizi kwa maana ya kituo cha Kamalamansa katika kijiji cha Kapalamsenga, kata ya Kapalamsenga kilichopo katika tarafa ya Karema. Kwanza kabisa napenda nipongeze sana wazo hili la kujenga kituo hiki katika maeneo haya. Kama ambavyo tutakuwa tunafahamu umbali wa kutoka hapa kwenda katika shule mama ni umbali mrefu, lakini nimeona jitihada nzuri sana za viongozi kwenye ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji pamoja na ngazi ya kata, kwa maana kwamba kujaribu kupunguza umbali wa upatikanaji wa huduma ya elimu katika maeneo haya. Kimsingi niseme pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa shughuli ambazo amekuwa akizifanya katika wilaya yetu ya Tanganyika, ambapo imepelekea katika ziara yake kuja kutia hamasa katika eneo hili la kitongoji hiki cha Kamalamansa kinachoongozwa na ndugu yetu Bwana Daudi Katumbi, ambaye niseme kwamba ni kiongozi mzuri, mchapakazi, na niseme tu kwamba kwa kweli tunashukuru sana ushirikiano uliopo kati ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi wetu kwenye ngazi ya kata, Mheshimiwa diwani, lakini pia afisa mtendaji, lakini pia tunayo kamati ya ujenzi ambayo nayo pia wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hii shule hii inajengwa. Kwa hiyo nipongeze sana jitihada hizi. Lakini pamoja na hayo, mimi sasa tuelekeze kwa maana kwamba hizi nguvu ambazo zimeonyeshwa huku mwanzoni ziendelee na mikakati mizuri iendelee, ili mwisho wa siku adhima ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa sana mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kutoa kuhakikisha kwamba huduma inamsogelea mwananchi iweze kutimia. Na hiki ambacho tunakifanya ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba huduma mwananchi anapata huduma katika maeneo ambayo ni ya jirani zaidi. Kwa hivi malengo ambayo yamewekwa na serikali ya kijiji pamoja na kitongoji kwamba mpaka ifikapo mwaka 2025 mwezi wa kwanza shule hii ianze kutumika. Na mimi nipende kusisitiza ni lengo zuri, na hii itasaidia sana kurahisisha sana upatikanaji wa elimu katika maeneo haya. Lakini pamoja na hayo, niwaombe sana viongozi ambao mnasimamia mradi huu, tukianza na kamati ya ujenzi, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na serikali ya kijiji kwa ujumla, tunatakiwa taarifa hizi za maendeleo ya ujenzi wa shule hii zitolewe kila wakati. Kila baada ya miezi mitatu inatakiwa taarifa iweze kutolewa ili wananchi waendelee kujua ni kwa namna gani mradi huu unavyokwenda, mafanikio yakoje, hatua tuliofikia ya ujenzi na matumizi yametumika kiasi gani. Hii itarahisisha zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wengi watakuwa na mwamko wa kupata chachu ya kuendelea kuchangia ili
Mimi kwa majina naitwa Masunga Magaka, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Kamalamansa. Lakini pia nianze kwa kuwapongeza wananchi wote waliopo katika kitongoji hiki cha Kamalamansa kwa nguvu kubwa ambao wameifanya kuanzia ufyatuaji wa tofali. Tuna tofali zaidi ya 81,000 katika kitongoji hiki, lakini pia niwapongeze kwa juhudi kubwa ambazo wamefanya kuanzia usogeaji wa hatua ya kwanza ya mawe mpaka kufikia hatua hii ya awali ambayo ni ya msingi tumeshamaliza. Lakini pia nitaka kutoa rai kwa wananchi wote wa kitongoji cha Kamalamansa, kwa wale wote ambao wamechangia na wale ambao bado hawajachangia wapate kuchangia ili tupate kumaliza ujenzi wa shule yetu ya Kamalamansa, kwa sababu wanafunzi wanatembea umbali mrefu sana, zaidi ya kilomita 7 mpaka 8 kutoka hapa, wengine mpaka wanatembea kilomita 8 kutoka maeneo ya mbali kule wanaita Ziwa Batembo kwenda mpaka kwenye shule mama Kapalamsenga. Rai yangu sasa kwa wanakitongoji wote wa Kamalamansa, inabidi tujitahidi katika ujenzi wetu huu. Kisikia mbiu ya majitoleo, Tuwe wepesi wa kuamka kwa ajili ya kwenda kujitolea, kwa sababu malengo yetu sisi kitongoji cha Kamalamansa kufikia Januari 2025 wanafunzi wao wanasomea katika kituo hiki ambacho sasa hivi bado ni kituo cha shule shikizi. Lakini pia tunawashukuru sana shule mama ya Kapalamusenga kupitia mwalimu mkuu ambaye ni Juma Alfred Msabano kwa huduma ambao wanaitoa hapa, kwa sababu kila vifaa vikiisha, walimu ambao wanafundisha hapa huwa wanafuata vifaa katika shule ya msingi Kapalamusenga ambayo ni shule mama. Lakini pia kingine nimpongeze mwenyekiti wa kitongoji pamoja na serikali ya kijiji pamoja na serikali ya mtendaji wa kata kwa juhudi kubwa ambazo wanafanya katika kuhakikisha huu mradi unaendelea vizuri. Lakini pia sitamsahau mkuu wetu, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Onesimo Buswelu kwa nguvu kubwa ambazo alizifanya. Alifika katika eneo hili akatoa mifuko 5 ya simenti, lakini pia alichangia na shilingi 410,000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Nitoe rai sasa kwa wale, kuna baadhi ya maneno watu wanasema kwamba kuna hela zimeliwa, sijui kuna mradi gani umeleta, sijui nini. Sisi hao yote katika kitongoji hiki cha Kamalamansa hatuyafahamu. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana, nashukuru.
Bani J Juma, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozifanya za kuhakikisha maendeleo katika halmashauri yetu yanapatikana. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu. Tumepokea zaidi ya bilioni 4 kwa miaka miwili, ambapo katika fedha hizo nyingi zimekwenda kwenye miradi ya shule ambayo kuna shule 30 zimekamilika, lakini zingine 3 zinamalizia usajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinatoa huduma kama ilivyokusudiwa. Shule hizi zimejengwa ndani ya kipindi kifupi sana. Lakini pia sisi kama halmashauri tuliahidiwa na serikali kuu ambapo inaongozwa na Mheshimiwa Rais kukamilisha maboma yasiyopungua 197, ambapo serikali iliahidi kutuletea bilioni 2 milioni 462 na laki 5 kwa ajili ya kukamilisha maboma na shule ya Kamalamansa ikiwemo. Kwa hiyo miongoni mwa maboma ambayo yalikuwa yanatakiwa kukamilishwa ni pamoja na yale ya shule ya msingi Kamalamansa. Lakini mbali ya kukamilisha maboma, lakini sisi kama halmashauri tulikuwa na mpango kuanzia mwaka huu wa fedha ambao umeanza hii Julai wa kujenga madarasa na kuikamilisha iwe shule kamili. Mwanzo walianza juhudi wao wananchi wenyewe na wameanza mwaka jana ili kuhakikisha kwamba shule pale inapatikana ili watoto wapate huduma, kwa sababu wanatembea mbali mpaka Kapalamusenga, ambako mwaka 2013 kuna baadhi ya kampuni zilitoa nondo, lakini zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa shule mama ya Kapalamusenga. Kwa hiyo sisi kama halmashauri mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga pale shule inakamilika na inatoa huduma, kwa sababu ilikuwa ndani ya mipango yetu ya halmashauri, kwa sababu ndani ya miaka hii miwili ijayo tunataka tukamilishe at least shule mpya zisizopungua 4 zingine, kwa sababu tunataka tujenge shule Luhafu, tunataka tujenge shule pale Kamikusu, tunataka tujenge shule na sehemu zingine, ili tukamilishe shule 4 ambazo zitakuwa shule mpya ambazo tutakuwa na mpango wa kuzisajili upya ili ziweze kutoa huduma katika halmashauri. Ndio maana sasa hivi tuna mpango wa kutengeneza madawati 10,000 na mpaka sasa tumeshatengeneza madawati zaidi ya 6,000 na tumeshaanza kuyagawa katika maeneo mbalimbali, na madawati ambayo tunatengeneza mengine yatakwenda pale Kamalamansa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi wetu wa Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuamini katika maeneo, ametupa dhamana katika maeneo haya, inabidi tuhakikishe kwamba tunamsaidia ili kuhakikisha tunatoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo sisi
Kwa nafasi kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pili kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sisi wananchi wa Tanganyika ametupatia fedha nyingi zaidi ya bilioni 400 kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara za lami, barabara ya Kagwira kwenda Karema, wakandarasi wako site, hii inafika mpaka Kapalamusenga, lakini inahudumia watu mpaka wa Kamalamansa na maeneo mengine, miradi ya maji, miradi ya afya. Na sasa tunapotazama katika kazi ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, ni hakika kwamba wapo watu ambao wanajiita wazalendo lakini ni wazalendo waongo. Katika nchi yetu mtu akisema uongo lazima tumkumbushe kwamba kusema uongo ni dhambi. Tumesikia kwamba kuna watu wanazungumza Kamalamansa, kuna shule nondo zimepelekwa, zimechakachuliwa ama zimeibiwa. Huu ni uzushi, ni uongo. Na wananchi wa Kamalamansa pale Kapalamusenga Hawajafurahishwa na mambo hayo, wametupigia simu, wametueleza. Na sasa sisi tunataka tuambie ukweli kwamba kwanza Kamalamansa kutoka pale njia panda kwenda Kapalamsenga ni kilomita 8. Njia hiyo tumeitembelea, tumesikiza kero za wananchi. Kero kubwa ya Kamalamansa ni shule, barabara, jambo ambalo na sisi tumeshalipeleka kwa Mheshimiwa Rais, akatoa fedha za kuanza kutengeneza barabara, kujenga makaravati. Ukienda njia kutoka pale njia panda kwenda pale Kamalamansa, kutoka pale Kapalamsenga, utakuta wakandarasi wako site wanajenga makaravati ya kazi gani? Ya kufanya wananchi wa Kamalamansa kitongoji kile ambako pia mikakati ya kujenga shule wananchi wameanza na sisi tunawasupport, yanajengwa makaravati na ndani ya wiki tatu, mwezi mmoja ujao kazi itakuwa imeisha. Kwa hiyo ule usumbufu wote ambao wananchi wa Kamalamansa walikuwa wanaupata wa kupita kwenye makorongo, Mheshimiwa Rais anakuwa ameumaliza kabisa. Hayo nayo walitakiwa yaone hayo kwanza, wasiwe watu wa kufanya propaganda wakiacha kazi ambazo zimefanywa. Tukija kwenye suala zima la shule shikizi, ndani ya hii miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Tanganyika ambao sio wachoyo wa fadhila, sio wachoyo wa heshima, wanamheshimu sana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tulikuwa na shule chache sana za msingi. Maeneo mengi wananchi walianzisha jitihada za kuwa na shule shikizi, na mpaka sasa ndani ya miaka mitatu tumesajili shule mpya za msingi za kisasa zenye marumaru, zenye gypsum board, shule 30. Hili sio jambo dogo. Ni inatupasa Watanzania, inatupasa wananchi, hata kama ungekuwa ni chama kingine cha siasa, ungekuwa ni chama kingine ambacho hakieleweki, lazima useme ukweli kwamba Tanganyika kama wilaya, halmashauri, shule 30 za msingi mpya ndani ya miaka mitatu. Tungeweza kusema asante Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wananchi hawa tunawafahamu kwamba wana moyo wa shukrani, lakini wanataka watu kupita kujichukulia umaarufu kwa taarifa za uongo. Kamalamansa wanajua, wanaufahamu ukweli kwamba katika hii shule shikizi ambayo mimi mwenyewe Onesimo Buswelu mkuu wa wilaya na timu yangu tumefika na tumetoa mchango na tumesimamia, takribani watu 125 walikuwa wamechanga kwenye kuchangia shilingi 5,000. Sasa ukiona kazi ambayo amefanya, msingi ambao umekwisha kukamilika wa madarasa mawili na ofisi, utakubaliana mimi kwamba hakuna senti iliyochakachuliwa. Kwa hiyo watu lazima wajifunze kusema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na uongo ni dhambi. Na sisi tunafundishwa katika nyumba za ibada kwamba lazima tuseme ukweli, hata kama unataka cheap popularity, lakini sio kuitumia Kamalamansa.